Waefeso 6:10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Point kwanza hiyo hapo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. So anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana yake ni kwamba katika uwepo wa Mungu uwe hodari hapo. Usiwe hodari kwenye nje ya uwepo wa Mungu, utapigwa. Maana yake nina hela lakini uko nje ya uwepo wa Mungu, hizo zitapigwa tu. Una afya nzuri, uko okay, husikii malaria, husikii mafua, husikii chochote. Lakini uko nje uwepo wa Mungu, utapigwa tu. Afya itapigwa tu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Uhodari wetu unajengwa katika Bwana, sio katika uchumi mzuri. Uhodari wetu sisi unajengwa katika Bwana, sio katika connection ya watu. Uhodari wetu sisi unajengwa katika Bwana, sio katika aina ya biashara unayoifanya. So hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Katika Bwana maana yake nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Hapo unatakiwa uwe hodari. So uhodari wangu mimi usiupime kwenye kiwango cha fedha ninachoingiza kwa siku, umenikosa. Uhodari wangu mimi usiuingize kwenye mshahara unaopokea kwa mwezi, umenikosa. Ila uhodari wangu mimi ni namna ambavyo unajijenga kuwa hodari katika Bwana, katika maombi, katika hekima ya neno lake, in the Sophia of God, in the Sophia of God. Sophia maana yake wisdom, understanding, hekima ya Mungu, in the Sophia of God. Sophia inazungumzia hapa ni zaidi ya, ni nje ya kibinadamu, sio hekima ya mtumishi unaongea kwa hekima. No, tukishasema Sophia tunazungumzia kitu ambacho ni sio tena immortal. Sio immortal, yani sio cha kawaida, sio human wisdom. Inaitwa Sophia of God, the nature of God. Kwa mfano, Mungu anaona sehemu hii hapa, anaona mpenyo. Wewe macho yako unaona nini? Hamna mpenyo. Kwa hiyo hekima yako imefika mwisho ya Mungu. Musa yuko kwenye bahari ya Shamu. Hekima dunia inamwambiaje? Hamna njia. Hiyo ndio hekima dunia, imeishia pale. Njia pekee ya hapa ili nipite niwe kwenye chombo maalum. Hiyo ni hekima ya nani? Ya kibinadamu. Lakini kwenye Sofia ya kimungu, kwenye hekima ya kimungu, Mungu aliona kuna njia, anapiga maji papa yanatawanyika, watu wanapita. So anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Neno katika Bwana unatakiwa uweke katika hekima ya Mungu. Una uhodari gani kwenye hekima ya Mungu? Wisdom of God, Sophia of God. So wakati watu wanakuwa hodari katika namna mbalimbali za dunia, wewe kama Mkristo unapaswa kuwa hodari katika Bwana. Manake una hekima nyingi za Mungu zinazokutosha kusurvive kwenye mazingira yoyote yale yanayoletwa mbele yako. Si ni sawa? Ugonjwa huu hapa umeomba Mungu hajakuponya. Kwani neno la Mungu haujalisoma kama Mungu anaponya? Umelisoma lakini hujapona. Sasa una nguvu gani ya kukufanya uende kubaki katika Mungu wakati hajakuponya ugonjwa? Hiyo ndio hekima ya Mungu ambayo inaitwa Sophia of God. Si ndio? Umeomba, Baba, mimi naweka mikakati yangu hii hapa, naomba unisaidie. Kweli Baba amekubeba mpaka karibia na mwisho wa mikakati kufanikiwa. Alafu ghafla tu kitu kimetokea, mambo yameharibika. Kitakachofanya uende kubaki katika Bwana ni nini? Ni ile Sofia ulionayo, hekima ambayo si ya kibinadamu ulionayo. Hekima ni nini? Ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Wewe Mungu unamjua mpaka wapi? Kwa sababu kuna watu ukimwambia muelezee Mungu unayemjua, mpe kurasa aandike, kurasa moja imeisha, hana kingine. Hata uminye mpaka mwisho, hana kingine. Ukizungumzia uponyaji ashamaliza, uzima ashamaliza, utoaji ashamaliza, afya ashamaliza. Mungu unamjuaje? Amemaliza, ameishia hapo. Lakini kuna mtu mmoja yeye ukimwambia muelezee Mungu aliye naye, atakwambia nipe muda, nipe muda, nipe muda. Yeye anakupa shuhuda, hakupi historia za kwenye Biblia, anakupa nini? Huyu Mungu unayemjua mimi ni yule ambaye aliwahi nipitisha katika mazingira ambayo kibinadamu ingetakiwa iwe ni mwisho, lakini kwa sababu ya hekima yake, kwa sababu ya Sofia yake, kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya uweza wake, mimi niko hapa leo. Unaweza ukaamini mimi nimefanyia operation 8? Lazima uchanganyikiwe hata wewe. 8. Nisafiri na mama mmoja juzi kwenda Dodoma. Mama amepigwa operation 8. 8. Mpaka daktari anamwambia hii ni ya mwisho sasa. Hiyo ni ya 4, hii ni ya mwisho, hatupigi tena. Mama anarudi mara ya pili, anaambia tatizo bado lipo, nahitaji operation. Daktari anamwambia mimi naogopa sisi kufanya operation. Daktari ana sign kwamba mimi siwezi, wanatafuta daktari mwingine, anapigwa ya 5. Anapelekewa, anamwambia hii ni ya, daktari anamwambia hii ni ya 6, anasema sipigi, anapelekwa kwingine. Mpaka anapelekwa kwenye hospitali kubwa. Madaktari anamwambia tukikufanyia hii mama umeisha. Akasema hata hivyo nishaisha. Mama ameokoka, anamwambia sasa hata hivyo nishaisha.
Kwa kama mkipiga ndo nimeshaisha. Malizieni tu. Mama anapiga operation na anatoka salama. Huyo mtu shuhuda zake zinafanana na anasema Bwana alimuinua Petro. Zinafanana? Wewe unachojua ni Bwana alimuinua Petro kutoka wapi? Uzito wa mtu wa rohoni unapimwa na shuhuda zake alizonazo kati ya na nani? Na Mungu. Uzito wa mtu wa rohoni haupimwi na kiwango cha verses, Bible scriptures anazojua. No. Uzito wa mtu wa rohoni haupimwi na namna ambavyo amekariri maandiko. Hapana. Uzito wa mtu wa rohoni unapimwa na shuhuda zake binafsi alizonazo kati yeye na Mungu. Adventures ambazo amepita yeye na Mungu. Matukio ambayo ameyafanya yeye na Mungu. Huo ndio uzito wa mtu wa rohoni. Hatumpimi mtu wa rohoni kwa namna ambavyo amekemea mapepo mengi yakatoka. No. Hatumpimi mtu ambaye amekomaa rohoni, ni mzito rohoni, kwa namna ambavyo anaweza kuisoma Malaki akaichambua akaielewa. No. Anapimwa mtu rohoni kulingana na nini? Shuhuda zake binafsi alizonazo na Mungu, yeye na Mungu. Wewe umeokoka ndio. Hivi unajua, ngoja niwaambie kitu watu wa Mungu. Wokovu ni lidude la maana ambalo ukilibeba linaku Yaani natamani saa nyingine muelewe kwamba wokovu ni lidude ambalo ukiliingia ni kama lijumba la thamani, ukiingia huko ndani unakutana na kila kitu kipo huko ndani. Biblia inasema hivi, wale wanaoenda katika vina virefu hao ndio wanaoona utukufu wa Bwana. Tutafika, ngoja kidogo. So mtu mzito rohoni anapimwaje? Hey, anapimwaje? Kwa shuhuda alizonazo kati ya yeye na Mungu. Wewe toka umeokoka shuhuda zako ni nini? Jana alikuwa anaongea na Asheri, kaambia Asheri, toka umeokoka hebu nieleze shuhuda hata moja ambayo unasema hii mimi nimemuona Mungu binafsi. Yaani hii sihitaji mtu mwingine aje aseme hivi. Biblia inasema hii ni Asheri anasema. Alijitetea vizuri sana, nikamuelewa. Alisema yeye toka ameokoka alikuwa hajakutana na mtu aliyemfunua Mungu kwa namna ambayo sasa hivi anafunuliwa nayo. Kwa hiyo alijua tu ni kuokoka, ni kushika maiki na kusema Bwana atakuinua, baraka pokea, umebarikiwa. Ndivyo alivyokuwa anajua hivyo. Lakini kingine akasema vipepo. Vilikuwa vinatimka timka, vipepo. Lakini hizo ni shuhuda kweli kati ya mtu na Mungu? No, hizo sio shuhuda. Kuna watu ambao tumejaribu uweza wa Mungu na nguvu zake na tukathibitisha. Kwa hiyo tukitokea tukishika mic namna hii, tukisema Mungu anao uwezo wa kufanya njia pasipo na njia. Hatuzungumzii out of experience, no. Tunazungumzia katika experience yetu sisi binafsi. Nani alikuambia Mungu hawezi kuponya kansa? Who told you that? Nani alikuambia Mungu hawezi kuponya ugonjwa aina yoyote? Nani alikuambia hicho kitu? So umejifunza hivi vitu kwenye hekima ya ulimwengu huu kwamba mbona niliombea kansa haikupona. So kwa sababu wewe uliombea kansa haikupona na umeokoka, hujazini, hujasema uongo, ukasema aha, hii inatosha kabisa mimi kuombea kansa ikapona. Mbona sijazini? Mbona sijasema uongo? Mbona sijafanya dhambi yoyote? Kwa nini nimeombea kansa haijapona? Ah, basi Mungu huenda kuna namna. My friend, no. Mungu ana uwezo wa kuiponya kansa, lakini amesema hivi, ni wale ambao wanasafiri katika vina vya maji, hao ndio wanaona utukufu wa Bwana. Haujasafiri kwenye kina chochote katika utukufu wa Mungu. Haujasafiri kwenye kina chochote cha kumchimba Mungu kwa viwango, ukaingia kwenye moyo wake huko ndani, ukasoma mawazo yake, alafu ukasema Baba, kwa namna ambavyo nimeuona moyo wako, hakuna jibu ambalo nitalitafuta silipate. Nimeona kansa inapona, nimeona ukimwi unapona, nimeona watu wanainuliwa. Kwa maana hiyo naenda kuponya kansa. So unaenda unaambia Mungu anaponya kansa. Umeona? Hii mzee hujasimuliwa. Mungu anafungua moyo wake namna hii, unaona moyo wa Mungu, unasema wow, kumbe hivi ndivyo hivyo. Unajua hakuna jawabu la hakuna jawabu ambalo utalikosa kwenye maisha yako, isipokuwa inakutaka usafiri sana. Nimesema kama hujasafiri haya ndio maisha yako, utajua hapa ndo umemaliza. Lakini my friend Daudi, safiri, kutana na watu wanaomjua Mungu. Kuna mtu anamuelezea Mungu sio kwa Biblia, anamuelezea Mungu kivyake vyake. Kama sio Mungu anayefanya hayo, ni nani? Mimi na biashara nafanya mjini hapa.
So nikikwambia Mungu anabadilishaga maisha ya watu, sizungumzii kwa sababu nilisoma, imenitokea, ni maisha nimeishi na yaona. Kipi hamjaona watu wa Mungu? Siku niko hapa kwenye madhabahu hii hapa. Niko hapa na hapa unabii, naambia mtu fulani, mke wako yuko hospitalini, atajifungua mtoto wa jinsia hii na kuna hatari mbele, tuombe. Mko hapa mnashuhudia, nazungumza hivi kawaida. Jamaa Jumapili akaja akasema ni kweli kama mzee alivyosema. Hakuna na mtu mmoja alinifuata akaniambia, Prophet, kama una uwezo wa kuona jinsia ya mtoto kwenye tumbo lake na mtu hayuko hapa na ukaona kwamba kuna hatari ya huyu mama kupoteza maisha, una uwezo wa kunionea mimi kesho yangu. Hebu tukae vizuri, nielezee kesho yangu mimi ipoje. No one ever came. No one ever came. Hamna aliyekuja. Lakini there is a way. Kuna namna unaweza ukatembea na Roho Mtakatifu akawa anakufundisha life. Bila sema hivi, mimi Mungu nitakufundisha njia utakayo iendea. Si ndio? Nitakufundisha. Alafu cha pili anasema nitakushauri. Na anasema huku jicho langu likikutazama. Nani aliishi kumwambia baba kuanzia leo kwenye biashara nifundishe namna ya kufanya biashara? Hakuna. Na unamwomba Mungu akufundishe namna ya kufanya biashara, alafu hajakusemesha, umeingia kwenye biashara tayari. Haje kama ashakwambia usiifanye, wewe uko hapo. Amekwambia usiifanye, wewe unaifanya sasa. Atakusaidia? Ukristo sio jina. Mzee, Ukristo ni taasisi ambalo likiingia huko ndani yako lina kila kitu unachokitaka. There is no any problem that you won't find answers in you. Hakuna tatizo ambalo wewe hauna majibu. Kila tatizo unakutana nalo kwenye maisha yako lina majibu. Naomba nikuulize swali. Aliyetengeneza hii feni, mwanzoni kabisa feni haikuwepo. So ilikuwa kuna tatizo la nini? La joto. Jamaa akabuni kitu akatengeneza hiki hapa. Kimetoka mbinguni. So kila majibu unayotaka yako wapi? Yako wapi? Yako wapi mzee? Ndani yako. Yako ndani yako. Lakini haya utayapata kirahisi rahisi? Hapana. Kwa nini kuna kijana kama mimi Dennis ana hela kuliko mimi? Maana yake kuna kitu anachokijua ambacho mimi sikijui. So wewe uko hapa, Baba, katika jina la Yesu niinue Bwana, inua uchumi wangu, imarisha. Hata ukorome kama Asheri kwenye maombi haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Mzee, umekoroma vizuri kweli, umepiga prayer maana mapepo yameshtuka huko. Umeingiza kitu mfukoni? Umedeposit chochote mfukoni hapo? Bado, si ndio? Ila kuna mtu anahitaji kupiga Bwana ukatoke, hela zinaingia huko. Wa. Wa. Viewers. Sasa je, unakosea kufanya hivyo? Hukosei, ila unafanya without Sophia. Unafanya bila nini? Hekima ya kimungu. Mimi nishapambanaga hayo maombi. Mimi nikwambia hata nikwambia jamii hata nikiomba unaweza usinisikie. Mimi nimefundisha jinsi ya kuomba. Nakutana na kitu kinaniambiaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Oh, kuna vitu vikubwa viwili hapa. Kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Mimi nikishasikia neno nachimba kwanza ile neno na tafakari. Anamaanisha nini jamaa huyu mwandishi? Nasoma kifungu nagundua anachomaanisha ni kwamba uwe na ufahamu fulani kuhusu Mungu ambao Paulo anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo. So jamaa amechimba, amechimba, amekutana na Mungu, akaona si njaa itakayomtoa kwa Mungu, si ugonjwa utakaomtoa kwa Mungu. Paulo, unajua nini ambacho kinakufanya uwe na ujasiri? Ana Sofia ya nani? Ya Mungu. Unakufanya kisema eti kana Yesu si chochote, unasema Yesu ni Bwana. Pa, umekufa na Yesu ni Bwana wako. Unaambiwa kuokoe sasa hapa. Unaanza Baba kama Danieli ulivyomuokoa nami utaniokoa. Wewe alikochimba Danieli unapajua? Level ambayo alikuwa anamjua nayo Mungu unaijua wewe? Danieli alikuwa amechimba, ameenda ndani. Mahusiano yake na Mungu alikuwa amekita. Yameota nini? Mizizi. So akisema Baba ataniokoa, Danieli hajasema Baba ataniokoa. Amesema take me there. Jamaa anajua kwa kiwango cha mahusiano alichonacho na Baba, hawezi kukubali mimi nikaibika namna hii na nina kazi ya kufanya. Nebukadneza sijamdondosha, naondokaje?
Ukristo ni kitu la thamani ambalo likiingia huku ndani linakugeuza namna kusafiri, namna kufikiri, namna kuenenda, namna kutenda. Unakuwa mtu wa tofauti. Ndio Ukristo ulionao. Leo hii nahudumia ninyi watu hapa kwa idadi hii mnayoiona. To me I am troubled. Nasumbuliwa na hilo. Like Mungu, maana wewe hujaona hii hazina alionayo. Lakini Mungu aliniambiaje? Nikikupa watu mapema usingefika ulipo sasa. So naelewa, nafundishwa maisha. Amen. Unyenyekevu, utiifu, utaacha. Mimi nasafiri, naacha mambo yangu, nakuja nahudumia, nikimaliza naondoka kwa gharama zangu. Wakati makanisa mengine mnachangia mtumishi nauli, sio na kila kitu. Hii yote napimwa nini? Unyenyekevu. Alafu baadaye sasa tukiambia watu tumetokea huku, hizi ndio experience zetu. So mimi hapa natengeneza lishuhuda. Katika vitu nilivyofundisha vyote, kuna vitu viwili nimeongea vikubwa. Jambo la kwanza nimesema ushuhuda wa mtu na Mungu haupo katika aina ya vitabu vingi anavyovijua. Ukiona mtu ni mtu wa Mungu, mtu mkuu wa Mungu, huyu ni mtu mzito wa Mungu, hatuangalii amekariri vitabu vingapi, tunaangalia shuhuda zake binafsi na Mungu. Kuna mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim hajawahi kufunga wala kuomba, hajawahi. Hakuna mahali tunamuona Ibrahim akafunga tatu kavu akaomba, hatuoni mahali. Hatuoni Ibrahim au Abraham mahali popote yule akipanda mlimani kufunga na kuomba huko siku 40, hapana. Lakini anaitwa baba. Hii kodi nimepewa na Asheri jana, akaniambia hata ufanyeje huwezi kumtoa Ibrahim kwenye kiti au kwenye title ya baba wa imani. Hata kama una uwezo wa kuwa na imani, bahari kahamia hapa, bado hautakuwa baba wa imani, utakuwa mtu wa imani. Ila baba wa imani ameshachukua nani? Nini kimemfanya Ibrahim awe hiyo level? Alifunga tatu kavu? Mashuhuda alionao na Mungu. Jamaa aliambiwa mtoe mwana wa pekee, jamaa akakubali kumtoa. Akiwa anataka kumchinja pale, anaona mwana kondoo yule pale. Sio ushuhuda huo? Sio ushuhuda huo? Alafu sasa namwambia usimchinje mwanao kondoo, mwana kondoo huyo hapo. Sio ushuhuda huo? Jamaa amemuona Mungu mpaka anamuuliza, nataka niende nikaangamize huo mji, unaniambiaje wewe? Imagine jamaa alikuwa na uwezo wa kubadilisha mawazo ya Mungu. Mungu anataka kwenda kufanya uharibifu kwa Sodoma na Gomora. Haendi, anasema tutamfichaje huyu mtu jambo hili? Anakaa na Mungu. Ibrahim, nataka nikafanya uharibifu huko, unaonaje? Ah mzee, wakiwepo 45, Mungu anasemaje? Sitaharibu. Wakiwepo 40, wakiwepo 30, mpaka kabaki wangapi? Bado Mungu akasema sitaangamiza. Huyo ni mtu ambaye anaongea na Mungu, anabagain na Mungu, anabagain. A human being like me and you. Mama, Ibrahim sio kiumbe cha rohoni, ni kiumbe physically. Kama sisi, mikono miwili, pua moja, macho mawili, miguu miwili. Anakaa na Mungu, anabagain naye. Mungu anamwambia kwa sababu hiyo sitaharibu ule mji. Alafu wewe unaridhika, unalala. Unalalaje? Biblia inasema shetani mwenyewe yuko busy, anajua muda leo ni mchache, anafanya kazi kwa bidii. Wewe unalala. Shetani mwenyewe halali, yuko busy. Wewe unalala. Baba, nataka kutembea na wewe. Baada ya nusu saa, yaani aliyekuwa anataka kutembea na Bwana anakoroma hapo kama tarumbeta. Je, hatutaki kulala? Tunalala. Tunalalaje? Unapotelea kwenye usingizi ukiwa unaomba. Ukiamka kumbukumbu yako inakuambia nilikuwa kwenye maombi, unaunganisha. Hiyo ndio maisha, na haikai miaka, ni kwa muda tu. Kwa nini? Kuna kiwango unakitafuta, kuna wingu unatafuta, kuna dimension unatafuta. Ukidandia tu hiyo, mzee, hiyo ni level ya lift. Niwafundisha, mnakumbuka level ya lift? Mathayo 5:14, tutaanzia pale.